Nimekusikia Kamata, maneno yako na kuja kuoa siku hiyo. Kwa hiyo maneno yako nayaona kama takataka tu.
Kaka zao wanaelewa, hao wanaopiganisha na kina Tina Mpai, wakina Edi Pialali wenyewe wanaelewa umoto. Tutakutana tu huko mbele. Kwa jina naitwa Mwinyi Mzengela, professional boxing champion. Natokea Kinondoni jimu. Sio bwana, mimi nacheza mechi mnamo tarehe 21 na Manisa. Bwana, mimi sina maneno mengi, wapenzi watazamaji, washabiki wa mchezo huu wa ngumi. Nadhani kama mnavyoelewa, na kwanza kipindi kirefu sana sijaonekana. Nadhani na watoto wenyewe wanaelewa. Namsikia tu anapiga piga kelele, naua, naua, sijui nimekuja, sijui anakuja na bunduki, sijui ana visu. Mimi nafanya mazoezi, najipanga, nahakikisha nakwenda kushinda. Kwa hiyo yeye kama amejipanga kuua aje kuua, atakutana na Mzengela. Unaona bwana, nimekuiva na mazoezi yamefanyishwa chini ya Osman Pelege aka Dame, nipo katika jimu ya Japhet Kaseba Kinondoni. Sio bwana, na sparring partner wangu kama unavyowaona hao walivyojaa, yani kwamba ni kazi kazi. Yani tumetumwa kufanya kazi. Mwambie ajipange na washabiki mjae kwa wingi. Ya, kwamba Mzengela Kinondoni, wanangu Mwananyamala, au sio wanangu hapo mjini Bai, hapo mjini Dodoma hapo wanangu. Mkizipata salamu hizo mwenenu naenda kuchinja tarehe 21. Najua mna kiu sana cha kumuona Mzengela. Kaka zao wanaelewa, hao wanaopiganisha na kina Tina Mpai, wakina Edi Pialali wenyewe wanaelewa umoto. Tutakutana tu huko mbele. Kazi kazi.
Naitwa Kanda Kabongo, bondia wa kilogramu 76 hapa Tanzania natambulika. Wanaonijua wananijua, mashabiki wengi wa ngumi wananipenda kutokana na mchezo wangu. Hii ni Dar Derby tarehe 21 Novemba pale viwanja vya Kinesi. Promoter alikuwa ashamaliza kazi yake, alikuwa anataka kunipa mechi. Kaniuliza Kanda nacheza na nani? Chagua bondia mwenyewe. Nikaangalia katika mabondia wakali, kuna bondia chipukizi anatoka Gongo la Mboto, anaweza kanipa challenge, Paul Kamata. Nikamchagua cheze naye, akaitwa, tukasaini, tukapewa muda wa mazoezi, tukajiandaa. Imebaki wiki tu. Tuombe Mungu tufike salama siku ya siku, mimi pamoja na mpinzani wangu tukatoe burudani kwa wapenzi wa ngumi. Ila nimekusikia Kamata, maneno yako na kuja kuoa siku hiyo. Ulingoni hawavalishani pete wala shela. Ulingoni watu hawaongei, tunavaa gamshiti mdomoni. Refa peke yake ndo mwenye maamuzi ya kuongea. Kwa hiyo maneno yako nayaona kama takataka tu. Sawa bwana, eh? Tukutane tarehe 21 nikafanye tukio la kushangaza. Hadi wewe mwenyewe unayeleta dharau utashangaa kitakachotokea siku hiyo. Kwa sababu mimi siku hiyo siendi kupigana. Naenda kucheza ngumi, kutoa burudani, na nahakikisha nashinda kwa kishindo.
Kwa majina naitwa Omari Pelege, maarufu watu niita Dame. Mimi ni kocha wa ngumi boxing, professional boxing hapa Tanzania. Ni kocha wa mabondia Dullah Mbabe, Kanda Kabongo, Kulwa Bushiri, Mohamed Al-Qaida, Idi Pasopa, Japhet Kaseba champion. Na zamani nilikuwa Pendo Njau ambaye sasa hivi ni refa kimataifa. Na sasa hivi na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Jessica ambaye anakuja kwa moto sana. Sina wasiwasi na kazi yangu. Nimejiandaa vizuri, nimefanyisha mazoezi vizuri bondia wangu. Kanda Kabongo tarehe 21 ambaye anacheza na Paulo Kamata. Nimemwandalia kipigo kikali sana. Paulo Kamata. Tumetraining vizuri, tumetraining kwa sababu yake yote. Lakini kama yeye atafanya mazoezi vizuri, itakuwa nzuri zaidi, game itakuwa nzuri zaidi, watu watafurahia. Lakini kama atakuwa kategea mazoezi, basi KO tamuhusu. Ni hivyo tuwategemee ndugu washabiki. Mwinyi Mzengela naye yuko vizuri, anajiandaa vizuri, yuko vizuri kwa pambano lake. Yani kwa ufupi mabondia yangu wote wako vizuri. Watacheza tarehe 21 na watacheza tarehe 28. Mashabiki naomba waje kwa wingi sana, waje kuangalia jinsi ngumi Ladha za ngumi zinavyochezwa na Kanda Kabongo, Mwinyi Mzengela, au sio bwana? Yaani watu waje kwa wingi sana, waje waone jinsi Kanda Kabongo alivyobadilika, jinsi anavyocheza ngumi zenye ladha, jinsi anavyoscore, anapotembea, anapotafuta. Sio Kanda Kabongo leo wa zamani. Kanda Kabongo nasema nimebadilisha sana. Amebadilika. Mashabiki wategemee mchezo mzuri kutoka kwa Kanda Kabongo siku ya tarehe 21.
Mawe.